Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kumotiver bajene. Na video ya leo niko nafanyia mwe bajene. Alo, mnipigie makofi kwanza bajene, mnipigie kwanza makofi. Mnipigie makofi, mnipigie makofi bajene, mnipigie makofi, mnipigie makofi. Merci, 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 merci. Merci, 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 merci. Merci, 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 merci. Merci, merci. Nashukuru. Okay, anyway. Simusha nipigia makofi. Sitaki après video kwa mkubwa unatudecevoir. Kangine kama kofi tena nione kama mutapenda video yangu. Merci. Okay. Anyway, video yangu niko naenda kufanyia mwe bajene wenye mko mbele yangu. Bajene tunaenda kusemea juu ya mariage kwa sababu mwe wote hapo mko na plan kufanya mariage na mko wenye bako mariage. Na hapa niko naenda kusema bajene wenye batakuwa ba grand homme, les grands hommes qui vont avoir H majuscule. Hapana ba grand homme ba H minuscule. Parce que kuko homme wa H majuscule na kuko homme wa H minuscule. Video yangu niko naenda kujiadresser kupréparer ba homme ba H minuscule au ba H majuscule, na nitaenda kusemea juu ya nini? Juu ya mariage. Mariage ina faire partie ya société yetu, hatuwezi kuescape. Jeune leo uko na jaspiri wala uko na rêve ya kufanya mariage wala uko na planifier kufanya mariage. Kile nitaweza kwenda kukwambia jeune, si wote tulipitia mu jeune. Mariage ni nini? Mariage haiko kwa sababu una kazi ya mzuri eti uende kuoa. Mariage haiko kwa sababu wewe una familia mzuri juu uende kuoa. Mariage haiko kwa sababu ulitoka mfamilia Richard eti ndio uende kuoa. Mariage haiko kwa sababu wewe bana baba na mama balinituma niende kuoa na ndio niende kuoa, au kwa sababu kuna dada yako aliolewa ndio niende kuoa, au kwa sababu masomo ilikuwa inanizuia ndio niende kuoa. Mariage ni examen de conscience. Juu ya nini uende kuoa? Juu ulishakuwa capable wa kuchukua responsabilité zako we mwenyewe, kuchukua decision zako we mwenyewe. Okay, ni kusema hii mwanamke iko na besoin ya vitu hivyo viwili. Mwanamke ana besoin ya utajiri wako, mwanamke ana besoin ya bubogari wako. Mwanamke ana besoin vitu hivyo viwili mu mariage. Quelque soit badada yetu wako anasema oh, tendresse romantique, kweli hivyo vinakuwa sasa ni recette wala viungo vya kuja kuongezea mu mapenzi. Lakini mwanamke mu mapenzi ukishasema mimi naenda kuoa wala mimi mwanaume naamua kwenda kuoa, inatakiwa maîtriser vitu hivyo viwili. Mwanamke iko na besoin ya protection, mwanamke iko na besoin ya assurance. Nianze kitu kwanza, assurance. Mwanamke iko na besoin aolewe na mwanaume mchapakazi mwenye anajua bwana mwanaume iko capable kwa kulipa nyumba, kwa kumvalisha, kwa kupendezesha watoto, kwa kumpendezesha yeye, na mwenye atassumer responsabilité ya watoto. Ajue bwana atafanyia watoto madevoir, ataaccompagner watoto ku masomo, atapeleka watoto ku sport, watoto watakuwa na assurance, tuko na baba mwenye iko natumika, tuko na baba mwenye iko na économiser franga juu ya voyage zetu, juu ya vacances yetu, juu peut-être ya sport yetu, juu ya université, juu ya collège. Mwanamke yuko pale bwana, naolewa na bwana mwenye atakuwa na répondre au moins besoin zangu, quel que soit uwezo wake, atakuwa na répondre besoin zangu selon uwezo wake. Ndio ile assurance tunasema. Tunaenda point ya pili ya protection. Protection ni mwanamke iko na besoin bwana, niliolewa na mwanaume, l'homme qui est mon mari devant moi c'est le simba, ni lion, ataniprotéger na baprédateurs wote, na baprédateurs baba bibi yetu si wanaume, wala baprédateurs wa banamuke munyumba ni banani? Normalement quelque soit prédateur zitaweza kutoka mbali, lakini prédateur za kwanza za bibi yako munyumba ni prédateur hizo mbili, bataweza kuwa dada yako wala mama yako. Kwa bwana mkubwa wako hakuna tatizo kwa watu, wala kwa baba yako hakuna tatizo sana sana. Kwa shemeki ni challenge tu, lakini banakuaga na deal nabo banamaliza, ataweza kumalizana na bashemeki yako. Kama ukingali mwanaume haujakuwa na hivyo vitu viwili, haujakuwa capable ya kuchukua decision mbele ya bibi yako, usiendi kuoa. Kesho kesho kutwa mtaweza kuja kudivorce. Kaza mingi za divorce mu mabunyumba haiko eti ya adultère. Kaza mingi ziko causées na incompétence ya we mwanaume kushindwa kugérer zimoja situation za familia.
Mfamilia mtu asikufichi quelque soit tu unatizamaga nje mufamilia, familia zote muko jalousie, mufamilia zote muko vaenemi jalousie ziko. Tutaanza kwanza kumambo ya dada yako. Normalement dada yako yeye ataweza kuwa peut-être akupataga chance ya mwanaume mwenye atamukamata vizuri, mwenye iko na hivyo vitu viwili. Par exemple, mwanaume mwenye ajui kuchérir wala kuongea na bibi mwana, donc hizo zote byenye nilikuhesabia hapo akupataga hiyo chance. Wewe unajua nani frustration yake atakuja kuipay back wapi? Kwa bibi yako. Ndio unakuwa kuta sasa anaanza sasa kumuletea bibi yako majungu, kumuchukia bibi yako. Wewe kaka utajua, aujui venye viko mwakili yake yeye. Peut-être ni secret yake yeye peke, wala mama peut-être anayua. Anakuwa kumuonea kwanza bibi yako wivu. Kama bibi ya kaka hivi, kama bibi ya kaka hivi, anaanza kumpiga bibi yako vita. Eske wewe mwanaume, wewe garçon mwenye uko mbele yangu, utakuwa capable wa kudéfendre mke wako? Unasikia? Point ya pili ya mama zetu kweli, unajua mama ni mama. Mama alikuzala, alikala na wewe miaka 9, miezi 9 mois mutumbo yake, alikulea, alikunyonyesha, alikubeba kumapaja, alikubeba kumgongo, alikubeba kutumbo, nini tusa mpaka leo nafikia unaenda kuoa paske ulizaliwa, hauwezi kumdharau mama yako, lakini mama yako alishafanya maisha yake na baba yako bako naendelea kufanya maisha yao na wataendelea kufanya maisha yako, lakini leo wewe ulienda kuamua kuoa, auko tena bébé lala. Sijasema mwa hii video eti mtu amdharau mama yake, lakini faire attention, mama yako naye ataweza kusikilia mke wako wivu. Anakuwa kuta ile mapenzi yenyewe unampatia mke wako ile akubahatika kupewa ile mapenzi na baba yako. Peut-être baba yako alikuwa mwanaume peut-être sauvage, madictature manini, so unajua tena sisi ba Afrika, sisi Bakongomani, unaona. Sasa leo wewe jeune unasema bwana, mimi bibi yangu nitaishi naye modèle wa kisasa, nitajaribu kurépondre besoin za bibi yangu. Wewe unahakika mama yako atafurahi? Hatafurahi. Unakuwa kuta sasa coalition zinaanza na mama yako na dada yako kumcombattre bibi yako. Sasa eske utakuwa capable wa kudécoder hizo zote codes ziko napita mfamilia? Inalomba sio n'importe quel mwanaume, quel que soit hata mwiko na 20 ya 40 ya mariage, ni bigumu sana achukue décision mbele ya mama ya bibi yake. Unakuwa kuta na ndio maana unakuwa kuta madivorce ya mingi. Kama we mwanaume ukingali bébé lala, sikiliza hii message yangu mzuri kabla ya kwenda kuchukua décision ya kuoa. Niko naishi aina familia itaishi aina mke wangu, mke wangu nitamuprotéger, nitamupenda mke wangu. Sijasema eti uende kudharau familia yako juu ya bibi yako, lakini majorité kaza mingi mweye bajeunes amuko napata ile chance ya kushauriwa na banaume, lakini ebo bafille ndio bako na shauri, na ndio maana masa bafille bako na jiplaindre koma ba garçon abakwagi na sema bwana bayomba yake wala batataleki yake wala ba uncle yake bamushaurie garçon mbele ya kuoa. Unakuta hata huko kukanisa mwenye anakuwa anashauriwa sana ni mwanamke, mufamilia ni fille, bashangazi yake, mama yake mloko, watate yake, wanani wanani, unakuwa kuta hiyo kabisa. Na mimi naonaga ni makosa. Bajeunes nabo tutakuwa na bashauria benye ile expérience tuko nayo, najua kweli hakuna expérience mu mariage quelque soit mwenye ishakuwa na 40 50 ya mariage mbo ni ana stratégie yake ya kuishi na bibi yake, lakini haiko ete expérience ya kupatia wengine watu morale wala leçon. Ataweza kuja kupartager expérience yake, lakini kitu kinataka kubambia bajeunes muko mbele yangu mu mariage amukuagi expérience eti mimi ndio niko na hii expérience hivi. Mpige kwanza tena makofi kama merci, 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 merci. Okay, so mu mariage amuna expérience. Kumbe bwana mdogo, rafiki yangu, unaamua kwenda kuoa, zingatia hivi vitu viwili, koma gisi utaweza kumwassurer bibi yako, koma gisi utaweza kumprotéger bibi yako, parce que ce n'est pas moindre. Ushaamua kwenda kuoa mariage ni mwa institution ya aller tu ekwagi na retour, lakini kama uyakuwa capable wa kugérer émotion zako wala maturité yako kingali mtoto wa mama, rudia tena kaishi maisha yako célibataire, kwa sababu mwenyewe unaenda kuoa sio dada yako, sio mtoto wa mama yako na sio mama yako, alitoka naye kufamilia ya wengine watu. So video yangu siku ya mrefu, merci sana kwa kunisikiliza. Merci, merci. Nitaweza kuwalomba makofi ya mwisho. Merci, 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 merci.